Mtume alizisoma hizo aya za mwisho za Suratu Qaf, halafu akawauliza masahaba, alikuwa anataka awaongezee elimu. Fastami yauma yunadi almunadi min makanin qarib, subiri uje usikie siku atakapoita muhitaji kutoka mahala karibu. Mtume akawauliza masahaba wanafunzi wake, atadruna manil munadi? Hapa Allah amesema tusubiri siku muhitaji atakapoita. Mnamfahamu huyo muhitaji ni nani? Na pia mnafahamu huo wito atakaoutumia kuwaita hao wanaoitwa? Manil munadi, ni nani atakayeita? Wama huwa almunada, na huo wito ni wito gani atakaoutoa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema hatujui hapa, hatuoni ndani. Allah mwenyewe aliyekuletea maneno haya na wewe aliyekuletea ndo mtakuwa mnafahamu maana yake, si hatufahamu. Kwa hiyo Mtume akasema munadi ni Israfil alayhi salam, katika wale malaikatul muqarrabun, malaika wenye nyadhifa maalumu walio karibu na Allah kwa sababu ya dhamana walizopewa. Israfil ndo mwenye dhamana ya kupuliza hilo baragumu mara zote tatu, la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo huyu ndo munadi, muhitaji. Na munada wito wake ni hiyo sauti itakayotoka kwenye hilo baragumu atakalolipuliza. Sasa Mtume akamwambia hii sauti sio kwamba ni sauti tu, sauti hii ina mambo ndani ya baragumu hilo, kinachotoka sauti itasikika, lakini ni signals. Kila ambapo sauti hiyo inafika ina activate vitu. Ndo mara nyingi Allah akasema sanurihim ayatina, hawa watu wanapinga kila wanaloambiwa, lakini nitawaonyesha ishara zangu. Fil afaqi, kuanzia kwenye space, anga za juu huko, wa fi anfusihim, na nitawaonyesha ishara zangu mpaka kwenye nafsi zao wao wenyewe. Hata yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie haya wanayoambiwa ni kweli. Kwa hiyo aya za Allah ni hizo. Sasa hivi teknolojia inathibitisha kila ambacho Allah akasema. Zamani watu waliambiwa watu wa motoni na wa peponi wataongea, wataonana, wakapinga kweli kweli na hilo. Lakini watu wa sasa hawawezi kupinga watu walio kwenye masafa marefu kuongea. Watu wanatoka ardhini wanaenda huko kwenye sayari nyingine, kwenye Mars, kwenye Jupiter, na wanafanya mawasiliano, wanaongea kabisa. Mwaka 2013 wakati mimi niko jela, kuna TV tulikuwa tunaangalia. Wachina walilaunch, walirusha chombo chao cha anga za juu, wakapeleka wataalamu wao, tunaangalia kwenye TV. Baada ya sijui siku ngapi, 30 watarudi. Lakini walipofika huko walikokwenda, wakafungua mawasiliano, wakawa wanahojiana na wanafunzi na watu wengine wenye maswali yao, wakawa wanauliza na wanawajibu. Walioko anga za juu wanaongea na walioko hapo. Kwa hiyo mtu wa sasa kitu kama hichi wala habishi. Mawasiliano wanayo watu mpaka mikononi. Anaongea mtu aliyopo Tanzania na ndugu yake aliyoko Canada, na wanaona na sura na wanaongea wakicheka. Kwa hiyo mtu wa sasa habishi. Wa zama zile Dark Ages walikuwa wanapinga sana suala hilo. Anasema msikilizeni Muhammad, leo kaja na mpya, anasema watu wa motoni na wa peponi wataongea, wataombana chakula, wataombana maji. Juzi katuambia hapa mpaka eneo la mpaka tu baina ya moto na pepo, yaani moto uko kulia, pepo yuko kushoto, eneo lililogawa ule mpaka tu ni mwendo wa miaka 70. Itamchukua mtu anayepanda mnyama mwenye kukimbia miaka 70 bila kuchoka, ndo ana cross border tu. Sasa pahala pa mtu kwenda miaka 70, watu wataongea vipi? Kwa wakati ule kweli akili zao zilikuwa ziko kizani, elimu hiyo hakuna.
Lakini watu wa sasa wanayo hiyo elimu, wanajua. Ndicho alichosema Allah, nitawaonyesha kwa mifano. Kwa hiyo sayansi sasa hivi inadhihirisha yale yale ambayo Allah kasema. Wataongea watu wa masafa ya mbali, na huku wanaonana na wanasikiana sauti. Tugaieni chakula, anasema hivi haviruhusiwi. Wewe komaa tu mwanangu, maana uliyataka. Wala mtu hatomuonea hali kwa sababu baba yake au mwanawe. Aliyeko motoni anaomba msaada kwa mtu wake peponi anayemjua. Mtu wa peponi aliogopa kufanya haramu duniani, atakwenda kufanya haramu, jambo haliruhusiwi akhera, hafanyi. Kwa hiyo unamuomba msaada, anakujibu tu makavu live, inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Unaomba chakula au maji, hivyo vitu vyote Allah amevikataza huku kwa makafiri, hawaruhusiwi. Kwa hiyo wewe kula dharii yako, kula ghislini yako, kula zakumi yako, inatosha, ndo saizi yako hiyo, ulijitafutia mwenyewe. Sasa munadi ni Israfil alayhi salam, malaika huyo. Munada ni ile sauti inayotoka kwenye ilo baragumu atakalolipuliza. Itakapofika huko, signal zinazotoka kwenye hilo baragumu zina activate kilichofikiwa na sauti hiyo. Kwa hiyo akawaambia Mtume, kinachotoka kwenye baragumu ni signals ambazo zitakuwa zina command wahusika waliofikishiwa sauti hiyo. Zitakuwa zinasema ayuha al'izamu nakhira, enyi mifupa mliovurugika, mmechanganyika na udongo. Ayuha luhumul mutanathira, enyi nyama mliotawanyika mkaachana na mifupa yake. Ayuha aljuludul mutamazzika, enyi ngozi ambazo mmeoza mmepotea. Qumu baina yaday llahi lifasli alqada, simameni mbele ya Allah, leo mnahitajika kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo kule ilikopotelea nyama inarudi mahala pake, inakutana na nyenziwe, mifupa inajirudi inajiunga, nywele, kila kitu kinakuja kinakaa sawa sawa, mishipa inajiseti kama kawaida, anarudi mtu yule yule. Vile vitu vyake vilivyotoka vikachanganyika na udongo, udongo unavirejesha. Allah ana restore. Kila mtu anachukua vitu vyake, hakuna mkanganyiko wala mtanziko. Hivi vitu havikubaliani. Zamani ilipokuwa teknolojia ndogo, mtu anayepata ajali ya kuungua kwa moto, kaungua ngozi yake ikaharibika vibaya, walikuwa wanafanya upasuaji zamani wa kuchukua ngozi, lakini ngozi inaweza kukubaliana na huyu mtu lazima iwe ngozi yake mwenyewe. Huwezi kuchukua ngozi ya mtu mwingine ukampachika mtu mwingine, haikubaliani. Kwa hiyo unanyofolewa pengine sehemu kwenye paja, ngozi inakuja kutiwa kiraka mkononi au usoni, angalau ule muonekano wako uwe mzuri. Na kwa sababu hii ni ngozi ya mwili huu huu, mwili unaitambua hii ni yangu, inaota. Lakini ukimpachika ya mtu mwingine haikubali. Kwa hiyo na siku hiyo, hata kama ndo makaburi yetu haya tunarudia hayo kwa hayo, sio ukaona wamechanganyika hawa watu, hapana. Kila kitu kinarudi kwenye chenziwe. Mwili ule ule una accept vitu vyake, visivyokuwa vya umo havikai, vitakwenda mahala husika. Kwa hiyo zinarudi mifupa, mishipa, ngozi, nyama na kila kitu, anarudi mtu yule yule, na roho yake iliyotolewa mle inarejeshwa tena, anarudi kuwa hai. Allah anasema mbona ili jambo jepesi? Mtu ndo anaona gumu, lakini kwa Allah mbona jepesi mno. Kumrejesha mtu aliyekuwa hai akafa ni rahisi zaidi kuliko kumuumba mtu mpya ambaye hajakuwepo.
Ile hadithi tunairudia mara kwa mara, walaisa awwalul khalqi biahwan alayya min i'adatihi, haimkiniki kukiumba kitu kwa mara ya kwanza, hakikuwepo, ndo mara ya kwanza ninakianzisha, useme hii ndo kazi nyepesi, ndo nishaiweza, nimeifanya. Kitu nishakifanya, nimekimiliki, nimekibadilishia formation tu, nikakitoa kwenye sura hii nikakiweka kwenye sura hii, unaambia kukirejesha tena nishindwe? Kama ni ugumu ilikuwa kule kukuumba mara ya kwanza hukuwepo, kwa sababu nduchu ya tone la manii ile ndo ngumu, mbona kaiweza? We ushazikwa katika udongo na unajulikana asili yako, vilikokwendea vitu vinajulikana, useme havirejesheki, unakuwa unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo Allah anasema wanaulizana watu katika dunia, qalu, wanasema, yaquluna, wanasema, a inna lamarduduna fil hafira. Jamani, na nyie mkiambiwa mjiongeze, kweli si tukishakufa tutarejeshwa tena kama tulivyo? A idha kunna idhaman nakhira, tutarejeshwaje baada ya hata mifupa yetu kuwa ishavurugika na imechanganyika na udongo? Qalu, wanasema tena kwa dharau, tilka idhan karratun khasira, basi kurudi huko itakuwa ni kurudi kwa hasara. Allah anaambia kurudi mtarudi, na si kazi ngumu kuwarejesha. Fa innama hiya zajratun wahida, kuwafufua waliokufa ni mujarradi wa kutoa sauti moja tu. Fa innama hiya sayhatun wahidatun, ni sauti moja tu itatolewa. Yunfakhu fiha fi suri, sauti itapulizwa kwenye baragumu, baragumu litatoa sauti. Lilqiyami min alquburi, baragumu hilo ni la kuwafufua na kuwasimamisha watu kwenye uwanja kutoka kwenye makaburi yao. Faidhahum bisahira, tahamaki baada ya zoezi hilo watakuwa wote wamesimama kwenye uwanja ulionyooka. Yani faidha alkhalaiqu jamia, tahamaki baada ya kupulizwa baragumu hilo, viumbe wote aliowaumba Allah ala wajhi al-ardi, watakuwa wako juu ya uso wa ardhi, washatoka kwenye udongo. Baada ma kanu fi batniha, baada ya kwamba kwa muda mrefu walikuwa wamelala kwenye tumbo la ardhi. Allah anawatoa. Ni zoezi jepesi tu, halitumii nguvu wala gharama ya mali wala kutafuta wataalamu wala halichukui muda mrefu. Zoezi jepesi tu, ni mara moja. Kama ulikuwa umelala usingizini halafu umeamshwa tu, unajikuta upo wewe ndo kama ulivyokuwa na unayakumbuka yote ya nyuma. Sasa hivi duniani wewe unafanya, halafu kila siku zikenda unasahau. Siku ya kufufuliwa akili itakuwa iko full charged, unayakumbuka na unayafahamu yote utakayoambiwa. Ukipewa daftari lako kusoma, kila utakalolikuta humo unalikumbuka, kuanzia ya pale ulipoanza taklifu, baada ya balighi yako mpaka siku uliyokufa, utakuwa unakumbuka kila kitu. Naona kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuondokea hapo. Hal ataka hadithu Musa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulubun yawmaidhin wajifa, kuna nyoyo za watu siku hiyo zitakuwa na woga. Absaruha, macho za watu hao, macho yao watu hao, khashia, yatakuwa dhaifu, dhalili, yatakuwa yana alama yanaonyesha udhalili. Yaquluna, sasa hivi wanasema hapa duniani, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo sisi tutarejeshwa tena tuwe kama hivi tulivyo. A idha kunna idhaman nakhira, tutarejeshwa hivyo baada ya kuwa ni mifupa iliyovurugika na kupotea kwenye udongo. Qalu, wanasema tilka idhan karratun khasira, basi kurudi huko itakuwa kwa upande wetu ni kurudi kwa hasara, maana yake ndo tutaadhibiwa kama tunavyoambiwa.
Fa innama hiya zajratun wahida, wasifikirie ni kazi ngumu kuwafufua waliokufa, ni kiasi cha kupiga sauti moja tu ya kupulizwa kwenye baragumu. Fa idhahum bisahira, tahamaki wote waliokuja juu ya ardhi hii watajikuta wamesimama kwenye uwanja mmoja tambarare. Tena sio kwamba watafufuliwa waliozikwa tu miili yao mizima, hata walioteketea kwa moto, waliozama baharini, walioliwa na wanyama porini, waliokufa kifo cha aina yoyote, kila aliyeumbwa na Allah atahudhuria siku hiyo, hakosei, hapotei hata mmoja. Wote aliowaumba Allah watakuja, watarudi siku hiyo, hapotei hata mmoja. Falam nughadir minhum ahadan, hatutompoteza hata mmoja, walioamini, wasioamini, waliojiandaa, wasiojiandaa, wote watarudi siku hiyo. Kwa hiyo huo ndo ujumbe ambao kwenye sura hii Allah anatupasha hali itakavyokuwa katika ulimwengu ujao. Kwa leo inshallah tunaweka hapo, tunaweka kwenye aya ya 14. Tutakuja kuondokea aya ya 15 kwenye darasa ijayo. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.